Huyu mama anakutumia, na hiyo ni kitu ambaye nakuelezea tu bure leo. Huyu mama anakutumia kama hujui.
Anaweza nitumia aje na ni anti yangu? Huu ni anti yangu, hawezi nitumia. Na hakuna kitu tunatumiana na yeye ama kuna venye anaweza nitumia juu ni anti yangu.
Mimi hakuna kitu namtumia na hakuna kitu najua hiyo mambo yote inaongelewa. Mimi hakuna kitu najua hata moja. Mimi siwezi kutumia mtoto ama kujinini kumtumia hata huyo Derrick wake. Mimi hakuna kitu nimetumia msichana wangu, hata kuna shamba nimebaiwa. Hiyo mambo yote ni mambo ya uongo.
Mbona hukuniambia una record?
Nini tutarecord?
Na hatupendi mambo ya social media.
Lazima Wakenya wajue na wanaume wengi wenye wako na tabia kama yako.
Usikaribie karibia hivyo brother,
Unajua mimi sipendi mambo ya social
Naweza
hebu songa huko.
media.
nitawapiga nyinyi wawili, nitawapiga.
We, kaa huko.
Na
Wewe si nilikutoa
We ni nani sasa?
nani
kwa bizi ya makaa?
Bro, huyu ni nani bro sasa?
nani nani Derek?
Si nilikutoa kwa bizi ya makaa?
Unaona unakuwa na yeye.
Nani Derek?
Lazima ushout.
Nikakupeleka majuu after that.
Lazima ushout. Lazima ushout. Situlie.
Lazima ni shout. Lazima ni shout, lazima kila mtu ajue. Derek, huyu ni nani?
Nashangaa, hata mimi nashangaa babe.
Ni nini inaendelea?
Wewe ni nani?
We ni nani kwanza?
Wewe ni nani?
We ni nani?
Mimi ni bibi yake, wewe ni nani?
Uongo.
Bibi yake?
Mimi ni bibi. Hebu ambie Derek mimi ni nani?
Uongo. Huyu no wife.
Mimi mambo gani umeniletea huko?
Binai unaenda nayo wapi?
Wacha tuongee. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku ingine na tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran ya kabla ya chochote. Na hapa tuko na daktari, tuko na Diana pale na tuko hapa na anti ya Diana venye tulikuwa tumeambiwa jana na daktari kwamba atatuletea anti ya Diana. Ndio huyo ako hapa, tunataka tuongee na yeye kidogo. Lakini pia niliuliza daktari akaniambia kwamba wacha tupatane na wao kwanza wakiwa wawili ili tuweze kuzungumza, tuone venye mambo itaenda. Ya daktari uko aje?
Niko salama, namshukuru Mungu, ni wakati mwingine mwema, na unajua yeye ndio kila kitu. Hii uhai na nini ni yeye, bila yeye hii maisha sisi hatuna lolote. Ndio.
Asante sana kufika daktari. Nikianzia kwa Diana uko aje?
Kwa salama Binai.
Okay, sawa sawa. Huyu ni anti, si ndio?
Huyu ni anti yangu.
Anti uko aje?
Niko salama, niko poa.
Uko salama?
Nimeshukuru Mungu kunifikisha hapa siku ya leo.
Unaitwa nani tafadhali?
Mimi ni auntie ya Diana.
Okay, sawa sawa. Anti, tumekutafuta, tunataka tuzungumze na wewe kidogo. Sijui kama ulikuwa na mtoto wako Diana akakwambia kitu yoyote. Diana, kuna kitu uliambia anti yako kuhusiana na maneno yenye yanaendelea hapa?
Hakuna kitu niliambia anti yangu, hata nashangaa nampata aje hapa.
Hamkuwa mmeonana na yeye akikuja?
Hapana.
Hamkupatana anti na Diana?
Hapana, tujapatana na yeye na Diana. Hata sijui nimefikaje hapa. Sijui vile nimekuja hapa.
Okay, sawa sawa anti, tunataka tuzungumze kidogo na wewe. Kuna maneno yenye ilitokea hapa na tukaona hii maneno tukiweza kuiweka sana itakuja kuumiza watu wengine, hata inaweza kuja kuumiza mtoto wako huyo Diana.
Kweli.
Na tukaona sio vizuri. Itakuwa vizuri tukijulisha wazazi wake. Tulitafutana jana na baba ya Diana ambayo ni brother yako, ndugu yako. Tukaweza kuzungumza tukiwa pamoja na Diana. Tukumaliza maneno pia vizuri. Ni mambo mingi inaendelea na utayajua tu. Ndio maana tumekutafuta hapa tuweze kuzungumza na wewe. Yeah.
Hata mimi sijui nimefikaje hapa. Na nashindwa nini naendelea na sijui vile kile kinaendelea. Hata Diana tujapatana na yeye, hakuna kitu ameshaniambia. Sasa nashindwa huku nimefikaje huku. Ndio na ngoja nijue vile nimefika huku.
Okay, sawa sawa, usijali. Huyu anaitwa daktari na usiogope kwa nini amejifunika hivyo. Atakwambia mbona mwenyewe amejifunika hivyo. Yeah. Okay.
Yes, Binai, mimi nashukuru kwa hii kazi ambayo unafanya.
Asante.
Na mimi chanzo cha kupatana na hao watu wawili, unajua ni mimi mwenyewe nilitaka. Sababu sikutaka, unajua watu ambaye tulikuwa nao jana ni watu wa mambo mengi, vurugu mingi na makelele, na mimi huwa sipendi vitu kama hiyo.
Vurugu.
Jua mimi huwa napenda kufanya mambo yangu kwa utaratibu, na ndio maana niliamua nipatane na hao watu wawili ili tuweze kuongea mambo ambayo iko hapa na tujue vile tunasuluhisha. Pole sana mama, na sababu najua umekuwa kwa shughuli yako mingi. Mimi naitwa Daktari Magongo, na vile unatuona hapa kuna mambo ambayo tunajaribu kufuatilia, na nadhani unajua huyo msichana ambaye ako kando yako.
Msichana namjua, wa brother yangu. Namjua.
Kuna mpango yoyote ambaye mmekuwa na yeye?
Hatuna mpango na yeye. Hakuna mpango tunakuanga na yeye. Hata sijui, hakuna kitu najua. Hakuna kitu tunaendelesha na yeye. Hata tuonanangi na yeye.
Ndio, na mara ya mwisho kuonana na yeye ilikuwa lini?
Mimi hata niko na muda mrefu bila kuonana na yeye. Tumekawia sana kuonana na yeye. Hata nimeshindwa hapa nimefikaje na yeye, tumeonana na yeye leo hii.
Ni sawa. Unajua kitu ambaye imefanya ukuje hapa, kuna mambo moja mbili ambaye unajua wewe ni mzazi, na sababu kuna vitu ambaye nataka tuweke wazi, na pole kama itakukwasa ama itakuumiza mahali, lakini ni kusaidiana ili kuweza kusuluhisha mzozo ambaye uko. Kuna malalamishi ambaye nimepata moja mbili, na tumekuwa vile huyu kijana amekueleza, tumekuwa hapa na kesi jana na juzi, lakini hatukumaliza vizuri. Kuna huyu msichana, kuna kijana anaitwa Derek, unamjua?
Hata Derek mimi simjui.
Derek ni ule mpenzi wa nani wa Diana, sijui kama unajua. Nani Diana, nani auntie anajua Derek?
Aunty anajua Derek.
Anamjua kama nani?
Nimemkumbuka. Ni mpenzi wa Diana.
Umemkumbuka? Oh.
Nimemkumbuka. Nilikuwa nimemsahau, nimemkumbuka.
Huyo kijana amekuwa nje, nadhani unajua hiyo story. Amekuwa nje kwa muda wa miaka 2 nikidhani, na alirudi, yuko hapa, amerudi juzi, nadhani ni wiki imepita ama amerudi. Na vile alirudi, wakati amekuwa nje amekuwa akitumia huyu msichana pesa ili aweze kufanya maendeleo, lakini vile amerudi huyu msichana hakuna chochote ambaye amefanya, na hizo pesa nadhani unajua vile ilienda.
Sijui. Mimi nina pesa sijui pesa mahali zinaendanga. Mimi Diana hajai niambia kama kuna pesa natumianga.
Najua mama, mimi chanzo ya kukuita hapa sio bure, na usijaribu kutuzungusha zungusha sababu unajua ukweli, na hiyo ndio kitu ambayo imefanya nikuite peke yako ukiwa na huyu msichana, ili tuwejaribu kuweka mambo wazi ili tujue vile tunasuluhisha. Unajua sikutaka hiyo kamati yote ikue hapa sababu hatungeongea, sababu ni watu ambao wanapenda fujo, na ndio maana imefanya tu kwa hekima niwaite nyinyi wawili ili tuweze kuongea na tujue vile tunasuluhisha hii maneno, sababu mambo ambayo niko naongelea hapa unajua ni nini ambayo naongea.
Sasa ingekuwa ashaanza kupigana.
Mimi sijajua, hata mimi sikujui, mimi nimekuona mara hiyo leo tu ndio nimekuona vile, sijui umetoka wapi, vile hata vile umevaa mimi sikujui, mimi nimeona mtu mgeni. Hata mimi sikujui. Nashindwa hiyo maneno ya pesa za nini za Derek na Diana msichana wangu inatokanaje na hiyo maneno. Ndio nashindwa.
Sawa, vile nilikuwa nimekueleza, mimi naitwa Daktari Magongo na mimi ni daktari wa kusuluhisha mizozo, na pahali watu wamefinyika wamefika mwisho, huwa wananitafuta mimi ili niweze kujaribu kusuluhisha. Na mimi kabla ya kukuita hapa nilikuwa nimeona kila kitu, na hata unajua unashangaa umefika aje hapa, si ndio?
Hata nashindwa vile nimefika hapa na sijui nimekuja aje hapa na sijai nini, sijai kuona hata mara moja, mara nyingine nimeshindwa vile nimefika hapa na hiyo maneno unaongea hata sijui.
Mbona madhe unakaa umetetemeka? Mbona unakaa unatetemeka? Uko sawa?
Niko sawa, sina nini, sina shida.
Uko sawa.
Niko sawa.
Uko hivyo?
Niko sawa.
Okay.
Na Diana, unajua mambo ambayo tulikuwa tunaongelea hapa jana na mipango gani ambayo uko nayo na huyu anti yako?
Mi hakuna mpango niko nayo na anti yangu.
Najua ni vizuri ufunguke, sababu nadhani unajua na umeona vile mi kazi yangu inafanyika, na nilikuwa nimekueleza huko unajiweka kwa mzigo ambaye utakuja kujitoa huku mbele. Unajua ni vizuri ukuwe muwazi saa hii kabla mambo ijaharibika na kabla mambo ijakuwa magumu ambayo itakulemea. Ni vizuri ufunguke saa hii tujue vile tunasaidiana.
Mi hakuna mpango yote niko na anti yangu. Hata venye nilitoka hapa Binai, nilitoka na babangu, unaona tulitoka na babangu.
Na hata babangu hajui mahali niko saa hii juu nimemtoroka. Nakuja hapa nashangaa naona anti yangu nashindwa amefika aje na wewe ndio umenipigia simu.
Umetoroka aje baba yako? Kwa sababu mkitoka hapo mliandamana mkienda na baba yako. Hukurudi kwa ule mzee?
Ule mzee alikuwa ananipigia simu na alikuwa amenipea warnings mingi, anataka tuongee, lakini juu namjua ako na hasira, kitu mbaya inaweza nifanyikia, ndio maana sikuenda huko.
Sasa jana ulilala kwa baba yako?
Nililala kwa babangu, lakini saa hii babangu hajui niko hapa.
Oh. Sasa
Na unaona vile mambo yako imeanza kukua magumu, na hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo, sababu nilikuambia kwamba hiyo ujauzito kwanza, hapo kwa ujauzito ndio itakuja kukuweka mashakani kabisa. Na unajua mimi naona mbele. Mimi nataka kukusaidia kama mtoto yangu, sababu mahali unaelekea, hii tamaa ambayo uko nayo, na huyu shangazi yako anajua kila kitu, sababu hata hii mambo ambayo naongelea hapa anajaribu kutufunika tu Binai, lakini kila kitu anajua. Hata hii mambo ambayo unajua huwa mnatumia huyu msichana kulaghai watu pesa. Hiyo nayo utakataa.
Ni kweli maada hiyo kitu yenye daktari anasema?
Hapana, hiyo ni uongo. Mimi hata situmia huyu msichana wangu nini wa brother yangu kunini ni watu. Hiyo ni uongo, ni kitu ya kuwekelewa. Hata sijai nini, sijai kula pesa za nini za kando.
Wewe msichana wako huwa anakupea pesa?
Hapana, hakuna pesa nanipeanga.
Diana, wewe unapea anti yako pesa?
Hakuna pesa napeanga anti.
Sababu unaona mnajaribu kuona ni kama kunipima imani yangu, na kuna shamba ambayo ulinunulia anti yako. Hiyo pesa ulitoa wapi?
Kuna shamba ulinunulia anti Diana?
Hapana, hakuna shamba nilibaia anti yangu.
Unajua Diana, ukikuwa muongo hatutakusaidia hata wewe, kwa sababu unajua maisha yako saizi iko hatarini vibaya sana, na ukianza vitu za uongo kutudanganya hatutasaidiana na wewe hapa. Huwezi sema daktari anadanganya. Kama kuna shamba ulinunulia anti yako, tuambie ulinunua. Anti, ulibaiwa shamba?
Hakuna shamba nimeshabaiwa na Diana. Hakuna, hiyo ni uongo. Hakuna.
Unajua mimi nawahurumia sana. Na pahali mama huwa unaenda huko ndio inakupea kiburi, sababu unajua kuna mahali huwa anaenda. Ni mtu ambaye anajiamini sana, ndio unaona anaongea na kifua namna hii, sababu anajua amejikinga. Diana, unajua huyu anti yako yeye amejikinga na wewe uko tu hivyo. Unajua wewe ukipata wewe yeye hawezi pata shida, ni wewe utapata shida sababu yeye amejikinga. Wewe alienda akakukinga kweli?
Mimi hakuna kitu yoyote nafanya na anti yangu.
Kitu ile mimi nataka nikupee tu mawaida kama msichana yangu. Huyu mama anakutumia. Huyu mama anakutumia, na hiyo ni kitu ambaye nakuelezea tu bure leo. Huyu mama anakutumia kama hujui.
Anaweza nitumia aje na ni anti yangu? Huyu ni anti yangu, hawezi nitumia. Na hakuna kitu tunatumiana na yeye ama kuna venye anaweza nitumia juu ni anti yangu.
Unakumbuka jana tukiongelea kuhusu anti yako, tukiguzia mambo ya anti yako tukiwa na wewe, si ndio?
Nakumbuka.
Daktari alijua aje anti yako anakaa, mama unakaa wapi?
Mimi naishi Kitui.
Naishi Kitui.
Naishi Kitui. Ndio naishi, lakini hii mambo ya nini ya kutumia msichana wangu Diana, hakuna kitu kama hiyo, na si mimi hata sijui uchawi hata kidogo. Hakuna kitu natumianga mimi. Ni kuwekelewa.
Diana, mimi nataka nikuulize, wewe unafikiria daktari alijua aje jana kwamba mama nini anti yako anakaa Kitui?
Mi siwezi jua alijua aje, lakini mimi mambo yenye anasema ati anti yangu ananitumia, hawezi kuwa ananitumia. Juu mimi ni msichana wake, hawezi kuwa ananitumia.
Ni sawa, sababu unaona unajaribu kukwepa maswali yangu, na utakuja kujionea tu huku mbele. Utakuja kujionea huku mbele na utalia sana, sababu itakuwa muda imepita na kusaidiwa itakuwa ngumu. Na mimi niko nakuambia tena na narudia kwa mara nyingine, huyu anti yako anakutumia. Na hiyo ni kitu ambayo hujui. Ungekuwa tu muwazi, ufunguke, uongee kila kitu, mipango yote ambayo huwa mnapanga, na huyu kijana Derrick ni nini ambaye mlimfanyia, mimi ningekusaidia. Lakini sababu naona unajaribu kukataa, Huko unatumiwa msichana vibaya sana, huko unatumiwa, na ndio maana nilitaka niwapate nyinyi wawili ili tuweze kuongea, tujue vile mtasaidika.
Auntie, kuna kitu ulifanyia Derek mpenzi wa Diana?
Hakuna kitu nimeshafanyia Derek hata kidogo.
Mshawahi patana hivi na Derek?
Nimeshaona lakini hakuna kitu nimeshamfanyia mimi. Hakuna.
Unaona ushaionana na yeye. Ni kukaa chini kuongea na yeye ndio hujai kaa chini kuongea na yeye?
Sijakaa chini na yeye tuongee na yeye. Lakini kuona tumeshaona na yeye lakini hakuna kuongea na yeye.
Na mara ya mwisho mkipatana na huyo kijana, unajua hata mimi nakuonea huruma sana mama, sababu hii dawa ambaye huwa unaenda huko inakupea kiburi na utaaibika mwenyewe. Hata si wewe peke yako, mpaka na huyu msichana Diana, nyinyi mtakuja kuaibika vibaya, mtakuja kuaibika vibaya. Na mimi nimetaka tuongee kama watu wazima ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno, lakini naona ni kama Binai hawa watu ni kama wataki kuongea. Unajua ni vizuri mpaka wahusika wenyewe wakuwe hapa na wajionee. Unajua mimi nimetaka niojiane nao moja kwa moja ili tuweze kujua vile tunasuluhisha, lakini mimi nilitaka hao wahusika wafike ili kila kitu ambaye itaendelea wajue na wasikie na waone.
Sasa nani Diana, kwa sababu hutaki kuongea na hii maneno imekuwa tu tuongee tukiwa na nyinyi hivi. Uko tayari tulete watu wengine wenye walikuwa wanahusika kwa hii maneno wakuje hapa usikie, wapatane na anti yako? Ndio sasa kutakuwa na vurugu kama mtaki kuongea. Uko tayari tuwalete?
Mimi Binai, kenye daktari anasema, mimi sielewi ni nini anasema, na hakuna mipango yoyote napanganga na anti yangu yenye mi sijui, lakini hakuna kitu yoyote napanga na anti yangu. Pia mi naweza taka kujua kenye daktari anaongelelea juu mimi sijui pia.
Hey, hey.
Najua msichana, wacha nikuambie kitu. Hii umri ambaye niko nayo na mimi unajua sikai huku, nimetoka mbali sana, nimetoka Bungoma kukuja huku na sijakuja huku kufanya mchezo. Na kabla nikuje huku mimi nilikuwa nimeona kila kitu, hata maisha yako, hata vile kesho utaamuka na vile utalala, mimi nishaona kitambo. Na unajua mimi ukiona nakuita hivi kando nikuelezee peke yako, ujue kuna kitu kubwa ambaye inakuja kutendeka na mimi nakuonea huruma. Ungekubali ukuwe muwazi ufunguke. Huyu anti yako anakutumia. Umekataa kwamba hukumnunulia shamba, ni umekataa kabisa.
Hakuna shamba nilimnunulia.
Na hiyo pesa ambayo ulinunulia yeye shamba, hata shamba naweza kuambia mpaka mahali iko. Na hiyo pesa ambayo ulinunulia shamba ni pesa ambayo mlilaghai kwa Derek. Mama, mbona unatumia mtoto hivyo? Na unajua
Mimi hakuna kitu namtumia na hakuna kitu najua hiyo mambo yote inaongelewa. Mimi hakuna kitu najua hata moja. Mimi sijawahi kutumia mtoto ama kujinini kumtumia hata huyo Derek wake. Mimi hakuna kitu nimetumia msichana wangu, hata hakuna shamba nimebaiwa. Hiyo mambo yote ni mambo ya uongo. Ni ya kuwekelewa yote.
Na mbona unababaika ukiongea? Uongee tu sababu unajua ni vitu ya uongo, uongea tu.
Unaongea kama mtu umeingia na uoga.
Unajua kitu.
Hapana, si ingine uoga, ni kushindwa hiyo maneno yote ya kuwekelewa. Unajua hii kitu ya kuwekelewa inaudhi mtu sana. Kitu ya kuwekelewa huwezi kubali kitu umewekelewa. Sasa hiyo ndio inafanya inaniuma sana. Hiyo sababu nimewekelewa mambo nyingi ati natumia mtoto wangu na kuna kitu najua kama hiyo. Hiyo mambo yote inasemekana ni uongo.
Mwisho ulionana na baba ya Diana lini?
Niko na muda mrefu. Tumekaa sana bila kuonana.
Na huwa mnaongea na yeye?
Hata kuongea tuongeangi na yeye. Tumekawia bila kuongea na yeye.
Okay.
Sasa kitu ile mi naona Binai, sababu hao watu wanataka kuaibika wakiwa kwa watu. Unajua mimi nimewaita tu hapa kando ili tuongee watu wawili tu watatu, na tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Hii vitu ambayo wako naye wenyewe warudishe, sababu ni mali ya wenyewe. Hii mali ambayo wamekalia na hii kung'ara ambayo wako nayo ni vitu ambayo wamenyanyasa watu wengine wanalia. Mimi nilitaka tu tuongee hii mali ambayo mko nayo na mnajua vile inarudi.
Hiyo ndio kitu ambaye imefanya niwaite hapa.
Maada kitu yenye tunadai Diana, kitu yenye Diana anadaiwa, sio mimi namdai, watu ambayo wanamdai tutakuletea hapa waone. Kwa sababu hamtaki kuongea, tutaletea hapa watu mwaone. Na kitu yenye huyu msichana wake anadaiwa, hiyo investment yenye alikuwa anafanya na mpenzi wake ambaye alikuwa UK, huyo Derek.
Derek.
Derek anasema kwamba alifanya na yeye investment ya vitu mingi sana, alifungua business na yeye ya spa, alimnunulia magari za Bolt mbili ziko kwa njia zinafanya kazi. Alimwachia nyumba, na hiyo nyumba alimwachia ilikuwa ya mpenzi wake mwingine. Hiyo nyumba ndio Diana anaishi ndani. Nini shamba bado, kuna shamba ambayo yenye Diana alipewa pesa kununua, na hizo vitu zote alikuwa anaonyeshana mpenzi wake kwamba amenunua ziko, lakini mpenzi wake amefika huku, Diana ameruka huyo mpenzi wake. Sasa hizo vitu sio vitu za Diana. Kama unajua story yote kuhusiana na hizo vitu, utupe hiyo story hapa hivi na tuweze kujua hizo vitu zitarudi namna gani. La sivyo kitu itakuja kufanyika mbaya pengine kwa mtoto wako huyo Diana ama kwako wewe mwenyewe wenye utakuja ku regret, na singependa ifikie hapo. Tafadhali, kwa heshima zako tu madhe.
Mimi kwa kuongea ukweli, mimi hakuna kitu najua. Hiyo magari, hiyo nini vitu mnasema kama nyumba na nini na pesa alikuwa amepewa na Derek, hakuna kitu najua kuhusu msichana wangu. Hakuna kitu najua.
Diana, uko na hizo vitu?
Na hizo vitu niko nazo juu hiyo ilikuwa pesa yangu, nilikuwa nafanya nayo investment, haikuwa pesa ya Derek.
Haikuwa pesa ya Derek.
Na wewe pesa ulikuwa unatoa wapi? Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa najifanyia kazi, nafanya investment na hiyo pesa.
Unafanya kazi gani ile mtu akisema hiyo mahali yote ambayo uko naye nilikuwa nafanya hii kazi, ndio wewe kazi yako ambayo unafanya ni gani?
Hizo Bolt mbili zilikuwa zinafanya kazi na mimi nilikuwa nafanya kazi hapo kwa beauty spa.
Hiyo beauty spa ndo ianze kufanya kazi, ndo uanze kufanya hapo kazi kwa beauty spa. Na hizo Bolt zipatikane. Yaani pesa iliingia namna gani ndo ukazipata hizo vitu?
Pesa yenye nilikuwa napata kwa Derek ilikuwa ya matumizi ya nyumbani peke yake.
Sasa unajua unajaribu kutuhepa Diana. Mimi singependa kuona ukiwa unaumia ama ukiwa unaumizwa. Lakini sasa jua itakuja kuwa mbaya sana. Itakuja kuwa mbaya zaidi kwako. Kusema tu kweli. Kusema tu kweli itakuja. Unajua mimi hata ukikuja hapa venye nimekupigia nilikuwa najua labda umekuja umenyenyekea, umeleta vitu za wenyewe hutaki maneno mingi. Lakini bado unajaribu kupingana. Ndio maana hata daktari pia ametumia hekima tu akawatafuta mkiwa wawili peke yenu, hajataka mpigane vita. Ungekuwa na hizo vitu ungenipea mimi niite Derek akuja achukue vitu zake roho safi mambo iishe. Lakini sasa naona bado unapingana.
Mimi kitu yenye inaendelea hapa hata kenye daktari anaongelelea mimi sijui. Kwa sababu zile investments zote nimefanya zangu.
Okay, sawa sawa.
Sasa kitu ile iko Binai, wacha hao watu wafike ili naye wajue na chochote ambaye inaendelea wajue pia. Sababu hao watu mimi nimejaribu kuongea nao kwa hekima, lakini unajua watu vile wananiona hivi wananidharau. Na unajua labda kama hatujaipatana na nyinyi ndio mara ya kwanza, utaona tu huyu mzee huyu ni mtu wa aina gani huyu, labda ni mwenda wazimu ama nini. Lakini mimi nina akili zangu mingi sana. Na mimi nafanyanga kitu na hekima. Na hii ni hekima ambayo nimetumia ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Unajua sababu jana sikutaka hizo vurugu ambayo ilikuwa jana ikue tena. Sababu hao watu sio watu ya kuelewa. Na mimi ndio maana niliamua kutafutana na nyinyi ili tujue vile hii, unajua hii kesi ni mimi nimekabidhiwa, sababu unajua ukiniita hiyo kesi ni mimi sasa naichukulia ushukani. Ndio maana nimejaribu kuongea nao, lakini naona wako wanajaribu kunikwepa. Lakini hiyo haina shida, wenyewe wataongea tu. Si wewe unajua vile mimi huwa nafanya kazi.
Yeah.
Acha sasa hao watu wengine wakuje ili naye wajue kila kitu ambaye inaendelea.
Ni sawa sawa daktari.